Ya majonzi na masikitiko mengi ambayo tulikuwa tunapata kutoka kwa kocha wetu aliondoka Romain Folz. Leo hii unaona wanayanga wote hawa, mashabiki wote wanachekelea, wanashangilia kwa sababu wamepata pira biriani, pira minyama, pira misambusa limepigwa ndani ya uwanja wa KMC. Wavunamiwa leo wanaenda nyumbani kwao wakiwa wanajua kabisa Yanga hii kwa kocha huyu mpya Pedro ambaye amekuja kutoka Ureno, wanajua ndani ya mechi mbili tatu zijazo, kama amekuja tu ana siku mbili tu siku tatu ambazo leo amekuja kuonyesha kiwango bora kabisa wachezaji. Nafikiri akicheza ndani ya mechi nne kuna kitu kikubwa sana kitakuja kutokea na kitakuja kujirudia kile ambacho kilitokea miaka ya nyuma miwili hivi nafikiri, au mwaka mmoja kumpiga mtu goli 5, nafikiri una kumbukumbu vizuri, kinakuja kurudia tena. Lakini nikizungumzia performance ya mchezaji mmoja mmoja, leo mimi nimevutiwa na wachezaji wawili, sio kwamba kwa sababu tu amefunga magoli. Nimepata goli ambalo muda wote na saa yote naweza nikaingia CRDB nikaenda nikachukulia mkopo. Goli la bwana mkubwa Shabalala, kwa jina maarufu kabisa ni kapteni au bana, amenipa goli ambalo naweza nikachukulia mkopo CRDB na naweza nikajivunia kabisa nikiliona lile goli kuwaonyesha tu hivi wananipa mkopo. Lakini yote kwa yote pia nimepata goli bora sana kutoka kwa Celestin Akua, goli ambalo unaona namna gani alivyokusanya mabeki na namna alivyowatambuka akaenda akapiga ule mpira, alitani namna fulani hivi hapo akaenda akaupiga ule mpira kwa shukari sana. Yaani lile goli sijui hata nitafutie jina gani. Kiufupi niseme tu kitu kimoja, tunaweza tukasema tumepata goli mngazo.
Ndio.
Yaani goli mngazo ambalo mashabiki wakienda uwanjani muda wowote wakimwona Celestin Akua wanajua kabisa mngazo wa uwanjani umepatikana kutokana na magoli yake. Niambie.
Prince Dube siku hii ya leo tumeweza kumuona mwalimu ameweza kumwanzisha ndani ya dakika kipindi cha kwanza ameweza kucheza, lakini ndani ya dakika kama 60 au 70 hivi, namna ambavyo performance yake katika mchezo ule wa kimataifa na mchezo huu, unaonaje kiwango cha Dube?
Leo ameimprove. Leo kuna kitu ametuonyesha tofauti na siku ile. Alikuwa anacheza mpira kwa pressure sana Prince Dube. Na nafikiri pressure za mashabiki ambazo zilikuwepo kwa nyuma, na naweza kusema tu mashabiki sio Dar es Salaam Young Africans ambao wanamsema vibaya Prince Dube. Ni mashabiki wa upande mwingine ambao hawana weledi kwa wachezaji, hawajui nini ambacho kinatakiwa kwa wachezaji. Lakini sisi wenyewe leo umeona akigusa mpira tunamshangilia, akikosea tunamshangilia, akipatia tunamshangilia. Yote ni kwa sababu gani? Tunataka tuitengeneze saikolojia yake. Sisi mashabiki tunasema hivi, Prince Dube ni mchezaji wetu na tutakuwa naye na tunampenda. Leo ameonyesha kitu kikubwa sana. Yaani katika kitu ambacho ameonyesha leo Prince Dube, kila mtu kimemfurahisha uwanjani. Na ndio maana mashabiki wote walikuwa kila kigusa mpira wanamshangilia. Naamini ana improve na anakuja taratibu. Hata tulivyomchukua kutoka Azam, kama una kumbukumbu nzuri, alipokuja huku watu walimsema sana, lakini baada ya hapo alipiga goli nyingi zaidi, takribani msimu ulivyoisha takriban goli 13, sio 12 alipiga. Lakini naamini kabisa hata msimu huu ameanza vibaya, na ndio falsafa yake ilivyo, anaanzaga vibaya lakini anakuja kumaliza vizuri. Mimi naamini na natoa tena ahadi, naamini kabisa kwa Prince Dube atakuwa top scorer wa mwaka huu. Asipokuwa top scorer nifuate, nitakupa 100,000.
Unasema
Asipokuwa top scorer, yani asipokuwa mfungaji bora Prince Mpumelelo Dube, asipokuwa mfungaji bora wa NBC msimu huu wa 2024-25, Damwana nifuate, nitakupa 100,000.
mfungaji bora wa ligi, ahadi ni deni,
Ahadi ni deni, na mimi kaida yangu mimi natimiza deni, kwa sababu mimi ni mtu wa Kiislamu, nimezaliwa katika maadili ya Kiislamu. Mimi natimiza deni. Ikifika ligi imeisha hajakuwa mfungaji bora, nifuate, na nina uhakika kabisa goli 15 mpaka 16 msimu huu anapiga Prince Dube. Shaka naye sina, naamini kabisa katika uwezo wake. Ana uwezo mkubwa na talent kubwa. Ni kijana ambaye amezaliwa katika uwezo, katika kipaji. Yaani Mungu amempa kila kitu. Naamini msimu huu anakuwa top scorer wa ligi.
Anakuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Asipokuwa mfungaji bora wa ligi, Damwana nifuateni. Si mnanijua mpaka ninapokaa, nitakupa 100,000. Keshi, haina mjadala.
Pira biliani siku hii ya leo umeliona?
Pira biriani nimeliona, pira sambusa nimeliona, pira minyama, yani pira mipasi nyingi. Umeona vizuri, yani kuna kitu, kila kitu.